Biashara ya bima nchini inaendelea vizuri mwaka hadi mwaka. Kipimo cha maendeleo kutokana na viashiria vya upimaji wa maendeleo ya sekta ya bima kama ifuatavyo. Tunatumia vipimo vifuatavyo. Cha kwanza, tunaangalia ulipaji wa madai ya bima, ambapo madai ya fidia za bima yanalipwa kwa wakati kwa zaidi ya asilimia 95. Aidha, kuna asilimia 5 ambayo ni yale madai yenye mashaka na hivyo yanakuwa yanahitaji kufanyiwa kazi kwa umakini zaidi. Lakini sokoni utakuta hii asilimia 5 ndio ambayo inaonekana kwa uwazi zaidi, kwa sababu walalamikaji wakija kulalamika wanakuwa na maneno mengi sana, lakini ukimuuliza vizuri unakuta pengine hajaleta nyaraka mwenyewe, lakini ataita na vyombo vya habari ili aweze kusema mimi sijalipwa. Sasa hii ni asilimia 5, lakini ukisikia huko mtaani inaonekana kana kwamba madai ya bima hayalipwi, lakini tunapoenda kwenye utafiti wa kitaalamu madai yanalipwa kwa asilimia 95 mpaka sasa. Ya pili ni ongezeko la watoa huduma za bima, ambapo idadi ya watoa huduma za bima imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 25 kutoka idadi ya 1169 mwaka 2022 hadi kufikia 1472 kwa mwaka 2023. Aidha, kwa kipindi cha miaka mitano idadi ya watoa huduma imeongezeka kwa wastani wa zaidi ya asilimia 12.5 hadi kufikia sasa idadi ya watoa huduma waliosajiliwa na mamlaka imefikia 1650. Idadi ya watumiaji wa huduma za bima imeongezeka hadi kufikia milioni 23.5 mwaka 2023 kutoka milioni 17.8 mwaka 2022. Idadi hii ni sawa na asilimia 37.2 ya wananchi ambayo ni milioni 63.2 mwaka 2023. Mchango wa bima kwenye uchumi. Mchango wa sekta ndogo ya bima kwenye pato la taifa umefikia asilimia 2.1 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 1.9 mwaka 2022. Mchango huo kwenye pato la taifa umezidi lengo lililowekwa kwenye mpango mkakati wa taasisi ambayo ilikuwa ni asilimia 1.8 mwaka 2023. Ukuaji wa mauzo ya bima. Soko la bima limeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 12.7 kila mwaka kwa miaka mitano kutoka shilingi bilioni 814.5 mwaka 2019 hadi kufikia shilingi trilioni 1.24 mwaka 2023. Kwa miaka miwili mauzo ya bima yameongezeka kwa asilimia 7.4.
Sisi kama chama tuliona ni vema kuimarisha chama chetu kwa kuunda uongozi ngazi ya kanda na kusimamia na sisi tulisimamia uchaguzi huo. Viongozi hawa wana majukumu ya kusimamia mawakala kwenye maeneo yao ili kubaini na kuwaripoti kwa urahisi mawakala wanaokwenda kinyume na taratibu za bima. Na hivyo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2021 tuliunda uongozi kwa kila kanda kama ambavyo zimetambulishwa na katibu hapo. Kanda ya kati Dodoma wapo, kanda ya Ziwa wapo, kanda ya Nyanda za Juu Kusini wapo, kanda ya Kaskazini na Zanzibari, na sisi wa hapa Dar es Salaam. Tumekuwa na vikao kadhaa vya kuwakutanisha viongozi kujadili mambo ya chama. Tumefanya vikao hivi mara mbili, viongozi wote wa kanda kuja Dar es Salaam, alafu tunakaa kwa pamoja tunajadili mambo ya chama kwa pamoja. Lakini pia kwa mujibu wa katiba yetu tuliunda kamati mbalimbali za uongozi. Kwanza tumesema ngazi ya kanda pia, lakini pia tulikuwa na kamati zetu za kawaida ndogo ndogo za chama. Tuna kamati ya fedha na uongozi, tuna kamati ya sheria na nidhamu, tuna kamati ya mambo ya kijamii na mahusiano, tuna kamati ya wataalamu. Na majina ya viongozi hawa wa kanda na wajumbe wa kamati hizi, majina yao yalishawasilishwa kwenye mamlaka. Wanachama wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vizuri pia uendelee kujua wanachama wetu jinsi walivyo. Kama nilivyosema, wanachama kwa mujibu wa katiba yetu ni wazi kwa kila wakala aliyeandikishwa chini ya sheria na Namba 10 ya mwaka 2009. Mpaka kufikia sasa mawakala ambao ni wanachama tuko 1148.